Taarifa ya habari. Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka mbinguni paradiso. Msomaji ni Masia. Kwanza ni muhtasari wa habari hizo. Mkuu wa mbingu zote pamoja na ulimwengu mzima, Bwana Mungu, leo amesema ya kwamba amewataka wanadamu waache uovu, kwani ni wazi ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Kwani ni wazi ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Ni vyema sana kama wanadamu angalitimiza mapenzi ya Mungu. Zaidi alisema ya kwamba ni heri lawama ya wazi kuliko upendo uliostirika. Alisema hayo alipokuwa na makamu wake Bwana Yesu Kristo na waziri mkuu Bwana Roho Mtakatifu. Taarifa kamili. Malaika Mikaeli amesema ya kwamba yuko tayari na kitambara chake kuwafuta machozi na kuwapa pole wale wote waliovumilia mateso wala hawakuthubutu kumkana Mungu wao. Wateule wa Mungu wamearifiwa wazidi kubeba msalaba na kuitangaza injili ya Bwana Yesu Kristo, kwani taji na mavazi yao ya harusi yako tayari. Habari zilitolewa na Yohana Mbatizaji ni kwamba kila ambaye hajatubu dhambi zake afanye hivyo haraka iwezekanavyo, kwani ufalme wa Mungu umekaribia. Tunaendelea kusikiliza taarifa hii ya habari kutoka mbinguni paradiso. Habari zinasemekana kwamba wazee 24 wamesimama wima huku wakimzunguka Mwenyezi Mungu, wakimwabudu, wakimsifu na kumtukuza yeye mfalme. Bwana Yesu Kristo amesema ya kwamba dhambi ya makusudi haina msamaha. Ameendelea kusema kwamba watu wamruhusu na kumpa nafasi waziri mkuu Bwana Roho Mtakatifu kuyaongoza maisha yao. Watu wamearifiwa ya kwamba wasizitegemee akili zao wenyewe, bali waijenge misingi ya imani na kumtukuza yeye aliyejaa utukufu. Hii imetolewa na mtumishi Suleiman. Michezo. Timu ya kuitangaza injili ya Bethlehemu jana ilipambana na timu ya Misri na kuicharaza timu hiyo mabao 20-0, vikiwepo vipawa 80, 50 vya Roho Mtakatifu, 20 vya upendo na 10 vya unabii. Utabiri wa hali ya hewa. Eneo lote la Yerusalemu kutakuweko amani, furaha, upendo, vikiandamana na ngurumo za vicheko hata milele. Sehemu hizo pia kutakuweko na rasharasha za machozi, vikiandamana na ngurumo za vilio na kusaga meno visivyokuwa na mwisho. Matangazo ya vifo. Tunasikitika kuwatangazia vifo vya wale waliomwasi Mungu na kudharau kutubu na kuomba msamaha wa dhambi zao. Mazishi yasiyokuwa na maombi yatafanyika shambani mwa baba yao Lusifa huko Jehanamu. Wale wote waliopatwa na msiba tunawapa pole na kuwatangazia ya kwamba watubu dhambi zao, kwani makamu wa rais Bwana Yesu Kristo anakuja kulipa kila mtu sawasawa na matendo yao. Kwa kumalizia taarifa hii ya habari, hapa tena mtasari wake. Mkuu wa mbingu zote pamoja na ulimwengu mzima, Bwana Mungu leo amesema ya kwamba amewataka wanadamu wote waache uovu, kwani ni wazi ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Ni vyema sana kama wanadamu angalitimiza mapenzi ya Mungu. Zaidi alisisitiza ya kwamba ni heri lawama ya wazi kuliko upendo uliostirika. Alisema hayo alipokuwa na makamu wake Bwana Yesu Kristo na waziri mkuu Bwana Roho Mtakatifu. Na huu ndio mwisho wa habari hizo kutoka mbinguni paradiso. Tunawatakieni maisha mema na yafanaka hali tukimngojea Bwana Yesu Kristo. Amen.